Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatia mifano miaka 1500 takriban kitambo. Tuangalie sisi vijana wa sahihi ambao tunajiita Gen Z, tunatumia nani kama role model wetu? Tunatumia watu gani kama vielelezo vyetu? Angalia Nabii Allah Ibrahim ambaye ndiye babu yetu, ambaye naam sawa, yeye si mwanzilishi wa Uislamu, lakini alitafiti kujua Mungu wa ukweli. Alivyoangalia jua akasema huyu ndio Mungu wangu, akakataa. Akaangalia mwezi akasema huyu ndio Mungu wangu, akakataa. Akaangalia nyota. Lakini wakati hiyo time ambayo alikuwa anafanya hivi vitu, Allah alimsifu na nini wakati watu wake wanasema qalu sami'na fatan fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Alisema fatan, kijana, ambapo huyu kijana alitumia muda wake na kukaa na kufikiria, je, kweli sisi tutakuwa tu hii duniani kama hatuna mtu ambaye ametuumba sisi? Akawa yatafuta Mungu wake. Lakini sisi vijana wa sasa tunatafuta nini? Kwa sababu tumekosa malengo, tumekosa vielelezo vyetu. Angalia kuruna ambazo zimepita, karne ambazo zimepita, tumeonyeshwa role models wa kufuata. Tumeonyeshwa namna kijana anafaa kuwa. Katika suratu Maryam, wakati Allah anamsifu Nabii Allah Yahya anasema nini? Wa atainahu alhukma sabiyya, kwamba bado ni kijana lakini tulimpatia hukumu, tulimpatia mawazo, tulimpatia fikra na afkari nyingi nyingi. Katika Ashabul Kahf Allah anasifu na kusema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kwamba ni vijana. Kwa hiyo sisi tukikaa tukijidanganya kwamba tuko na time, acha wazee waendelee, sisi tukae nyuma tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, la. Tujue kwamba vielelezo vyetu katika Uislamu ni nani? Watu ambao walijenga kurun, watu ambao walijenga empires za Uislamu ilikuwa ni vijana. Katika jeshi Usama, kijana wa miaka 17, 18, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Abu Bakar akawa na hilo jukumu la kupeleka hili jeshi. Huyu kijana alipewa uongozi wa jeshi ambayo ndani katika hilo jeshi kuna Khalid ibn al-Walid, kuna Umar ibn al-Khattab, kuna Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamini huyu Osama kupeleka hilo jeshi kwa sababu alijua nguvu ya Uislamu ilikuwa katika vijana. Mus'ab bin Umair ambaye alikuwa the first ambassador of Islam, ambaye alikuwa yeye ndio ambassador wa kueleza Uislamu alivyotumilizwa Madina, alikuwa kijana. Kwa hiyo sisi tusijighuri kwamba tunakaa tu tukisema kwamba the western ideologies are taking over our youth. No, tujue kwamba Uislamu umejengeka.